Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, tukiwa leo insha Allah tuko na somo la hadithi za faslu rabi', hadithi ya 63, ma rawahu al-Imam Ibn Hibbana. Ma rawahu al-Imam Ibn Hibbana, hadithi zilizopokewa na Imam Ibn Hibban almutawaffa, aliyetawafu sanata 354 hijriyata, mwaka wa 354 tangu kugura Mtume. Sanata 354 hijriyata. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenena Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaqutu, yamtosha mtu kuwa ni dhambi huku kumdhiisha ambaye humpa chakula. Kafa bilmar'i ithman, yamtosha mtu kuwa ni dhambi an yudayya man yaqutu, huku kumdhiisha ambaye humpa chakula. Hasanun, hadithi hii ni hasan. Yani Kiswahili chengine ama maana yake humtosha mtu kupata madhambi kwa kumtupilia mbali, kumwacha na kutomshughulikia man yaqutu, yule ambaye yuamlisha. Kuna mtu wewe wafaa umlishe, mke wako, watoto wako kama una watoto, na wengine ambao wako juu yako. Ikiwa huangalii, umwangalii mke wako na wewe hujamuata, una watoto hujui wamekula hawajakula, huwashughulikii, wewe huwa wapata madhambi, ama mtu huyo huwa yuwapata madhambi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, wata ambalo hukutia shaka ushike ambalo halikutii shaka. Sahihun lighairihi, wacha linalokutia shaka ushike ambalo halikutii shaka. Yani simama na yaqini katika mambo yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal malaikata la tadkhulu baitan fihi tamathilu au suratun. Na hii hadithi ya nyuma imetumika sana katika masala ya kaida za kiusuli, usulil fiqh. Masala mathalan, umemwata mke wako talaka kisha hujui, je, hii ya tatu ama ya pili? Shika ya pili. Ya pili ni yakini, tatu ni shaka. Kwenye sala hii umerengwa, umesahau, haujui sasa uko raka ngapi, hii ya tatu ama ya pili? Shika ya pili. Ya pili ni yakini, ya tatu ni shaka. Ndio hii da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, pia ina maana kama hayo. Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi tamathilu au suratun, hakika ya malaika hawaingii nyumba iliyomo ndani zidede za ziswanamu au picha ya chenye ruhu. Sahihun. Innal malaikata, hakika malaika hawaingii, la tadkhulu baitan, hawaingii nyumba, yani kwenye nyumba, fihi tamathilu, iliyomo ndani zidede, yani ambayo ndani yake pana zile ziswanamu ziswanamu, ndo tamathili ni hizo zidoli zidoli, swanamu swanamu, au suratun, au picha ya chenye ruhu. Hapa yatakana ujiepushe na vitu kama hivi, na lilasafi shadidi siku hizi paka nguo mtu vaa za mapicha mapicha akaenda nazo msikitini haswa. Tena mbaya zaidi uvae za maluminati, uvae nguo za watu ambao ni wenye kuabudu shetani, utukue uende nayo msikitini uswali nayo. Makosa juu ya makosa. Na nyumbani nao pia kabisa.
Ingawaje pana ikhtilafu katika masala ya vidude vya watoto wadoli wale watoto kutezea, pana khilafu hapo kwa wanazuoni. Wengine wasema watoto haina neno, wengine wasema pia haifai. La halima, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la halima illa dhu athratin wala hakima illa dhu tajribatin. La halima, hapana halimu, illa dhu athratin, ila ni mwenye kutea. Kutea ni kuteleza, isipokuwa ni mwenye kuteleza. Wala hakima, na hapana hakimu mwenye busara, illa dhu tajribatin, ila ni mwenye majaribio. Hadithi hii yatufundisha hata ukawa na akili namna gani utateleza, alkamalu lillahi. Kwa hivyo haina haja we kumwandama mwenzako kwa ubaya. We mwenyewe kama unaelewa maneno ya Mtume nawe utateleza mahali. Kwa hivyo ndio maana yatakana mtu akizungumza atoe nafasi, kama nimekosea mtu anirekebishe. Wasomesha, yoyote atakayesikia makosa anirekebishe. Yaani ujione waweza kukosea pamoja na kuwa ni hodari na hakim. Na saa nyingine huwa ni ile akili, sio kuwa wewe itikadi yako umekosea. Kama mimi nasomesha naweza nikakosea na sijue, baadaye ndo mtu anaambie hapo umekosea jambo fulani, kwa sababu hapa sifundishi nikosee, lakini ule ubinadamu na ile ijazi ya maneno ya Mtume kuwa kullukum khatauna, basi ni lazima uwe na tawadhu, usijione wewe hauwezi kukosea. La halima illa dhu athrat, hukosei lakini huteleza, na ukubali. Maanake pia mulahadha, mtu akikueleza makosa yako basi kubali yaishe. Na hapana mwenye busara hakim isipokuwa ni mwenye majaribio, atakujaribu. Wale wenye hikma humjaribu mtu. Kwa hivyo jaribu kuwa chonjo chonjo. Saa ingine mtu kufanya kitu kwa kujaribu tu, hebu nimjaribu huyu muone yuko namna gani. Basi atakana umuombe Mungu, inshallah mtu yoyote akikujaribu basi uweze kufaulu, na hiyo ndo mtu atakufanya wewe uwe ni mtu wa maana, ama kuone wewe ni mtu huna maana, baada ya kufeli yale majaribio alokupa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hikma, atupe uhalim na atupe kila la kheri. Msahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa radiyallahu an mashaikhi al-ahya'i minhum wal amwat. Wassalamu alaykum.